Mtakatifu ataniwezesha kufanya hayo.
In order for us to be able to be obedient to God
Ili kwetu tuweze kuwa watiifu kwa Mungu na pia kwa kutembea kwa utiifu,
and to walk in obedience, there is one spiritual prerequisite that we need.
kuna kitu kimoja ambacho tunahitaji kukifanya cha maana.
Amen.
Amen.
That is one what spiritual prerequisite that we need.
Kuna kitu ambacho ni cha dhamana cha kiroho tunakihitaji.
Cha kiroho. Amen.
Amen.
It's important for us to understand
Ni vyema sana kwetu kuelewa ya kwamba Yesu alikuja, na wakati alipokuja alianza kanisa.
is that Jesus came, and when he had come, he started a church. Amen. He started a people, and he began with them and began to walk with them.
Amen. Alianza watu na kaanza nao na kaanza kutembea nao.
And these people that he started with,
Na watu hawa walipoanza nao,
he was to entrust them to the work with the work that they were going to continue.
alikuwa waaminie kazi njema ambayo walikuwa waendeleze.
Amen.
Amen.
3 years down the line,
Miaka mitatu baadaye
Jesus is about to depart from the stage.
Yesu sasa yuko karibu kuondoka ardhi, kwa duniani.
Amen. He's about to leave.
Ako karibu kuondoka.
And when he is leaving, he's going to leave these disciples.
Na sasa wakati ambapo anatoka na wacha wanafunzi wake
Whom he said, I'm going to build my church and the gates of hell shall not prevail.
ambao aliwaambia kuwa watajenga kanisa lake na malango ya kuzimu hayatapata nafasi.
And he told them they were going to continue the work.
Na akawaambia ndio waendelee na kazi.
For them to continue the work, they need obedience.
Ili wao waendeleze kazi ulingehitaji utiifu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And so the book of Acts chapter 1,
Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza,
the Bible speaks to us
Biblia inatuambia kuhusu Yesu
of Jesus and the things that he began to do.
na mambo aliyoanza kuyafanya.
The Bible is saying, the former account I made, O Theophilus, of all Jesus began to both do and teach.
Biblia inatuambia Pardon.
Okay. The former account I made, O Theophilus. Oh, Pastor Ken. Hallelujah. The things that Jesus began to both teach and do
Mambo ambaye Yesu alianza kufunza na kufanya
until the day was taken up after he threw the Holy Spirit.
hadi siku ambaye alichukuliwa juu kupitia Roho Mtakatifu.
It's good to understand that Jesus is working by the Spirit.
Ni vizuri kuelewa kwamba Yesu anafanya na Roho.
He had given commandments to the apostles
Alipeana masharti kwa mitume
whom he had chosen.
ambaye alikuwa ameteua.
I want to make a disclaimer here.
Nataka nikaweze kusema mahali hapa,
You have no capacity to take commandment if you're not chosen.
hauna uwezo wa kuchukua masharti kama haujachaguliwa.
So Jesus chooses the 12
Kwa hivyo Yesu akawachagua hawa 12
and gives them command
na akawapea amri kwa Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. And after he has chosen them and give them command,
Na baada ya kuwachagua na kuwapea hizo amri,
then he tells them to go and wait
kisha anawaambia wakaende wakamngojee kule Yerusalemu.
in Jerusalem. He didn't tell them how long they are going to wait.
Hakuwaambia ni kwa muda upi watangojea,
They were going to wait because that is what the Lord had said they do.
lakini wangengojea kwa sababu hicho ndicho Mungu alikuwa amesema.
There were people under command.
Walikuwa ni watu chini ya amri,
There were people under instructions.
walikuwa ni watu chini ya masharti,
There were people called and chosen
walikuwa ni watu ambao wameitwa na kuteuliwa
and given command by God
na wamepewa amri na Mungu,
because there is something they need to do.
kwa sababu kuna kitu walihitajika kufanya
And they cannot do it without this command.
na hawawezi fanya bila amri hizi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so I want to begin by saying to us,
Na kwa hivyo nataka nianze kwa kusema
it is impossible for us to do what God has called us to do
haiwezekani sisi kufanya kile ambacho Mungu ametuita tufanye
if we are not subject to the instructions of God.
kama hatuko chini ya amri ya Mungu.
Amen. You must be a person, must be a believer
Amen. Lazima ukaweze kuwa mtu na mtu ambaye ni muamini,
who is given to understanding God's command.
ambaye amepewa kuelewa sheria za Mungu.
I know we're living in days and times
Najua tunaishi katika majira na nyakati
whereby we are having lawless believers.
ambaye tuko na waamini ambao wako chini
You can't tell them anything.
Hauwezi ukawaambia kitu.
They have no law in themselves.
Hawana sheria ndani yao.
They obey nothing.
Hakuna chochote ambacho wanatii.
If you're going to become anything in God,
Kama utafanyika chochote ndani ya Mungu,
you must be a person who understands command.
lazima ukaweze kuwa mtu ambaye anaelewa sheria.
Hallelujah. Somebody who takes God's command.
Mtu ambaye anachukua amri za Mungu.
Because as we walk with God,
Kwa sababu jinsi tunavyotembea na Mungu, yeye ndiye mkuu.
He is the boss. We are the subject.
Sisi ni wa chini wa yake.
He gives us command.
Anatupea amri.
And our position is obedience.
Na nafasi yetu ni kutii.
When God speaks to us, God is not what? God is a dictator.
Mungu ni yule ambaye anapeana tu sheria.
Praise the name of Jesus. The kingdom of God
Ufalme wa Mungu sio ule wa kufanya kile ambacho unataka kukifanya.
is not democratic. No, it is theocratic.
Hapana.
It is,
Ni yule ambaye unafuata masharti.
praise the name of Jesus.
Amen.
It's what God says is that what is what you do.
Ni kile ambacho Mungu anasema ndicho utakachokifanya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
For us to be able, therefore,
Kwa sisi tukawezewe
to do what God wants us to do,
kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye, ni lazima tukaweze kuwa chini.
we must be subject. Subject to God.
Lazima tukaweze kuwa chini ya Mungu.
It doesn't matter who I am.
Haijalishi mimi ni nani, haijalishi cheo ambacho niko nacho, haijalishi jinsi ambavyo watu wananiona.
It doesn't matter what title I hold. It doesn't matter what people see me. If I'm going to do anything for God,
Kama nitafanyia Mungu kitu,
I must be submitted to his authority.
ni lazima nikaweze kunyenyekea katika masharti yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We cannot do anything unless we are a people under command.
Hatuwezi tukafanya lolote, lazima tukaweze kuwa watu walio chini ya amri.
And God's command is not opinion.
Na maamri za Mungu sio maoni, ni amri.
No, it's command. And commands are obeyed.
Na amri huwa ina lazima ukaweze kutii.
You don't decide whether to obey or not to obey.
Hauchagui kama utatii ama hautatii.
You just obey.
Wewe lazima ukaweze kutii.
So Jesus comes to the disciples
Kwa hivyo Yesu anawajia mitume na anawaambia, nendeni nyinyi Yerusalemu,
and he tells them, go ye wait in Jerusalem. Because what you are going to do,
kwa sababu kile mnaenda kukifanya
you are not able to do it
hamwezi mkakifanya,
unless first of all you go wait in Jerusalem.
lazima mkaweze kwenda Yerusalemu na mkaweze kungojea.
Hello. It is said theologically,
Inasemekana katika masomo ya dini
in 40 days that Lord was on the earth,
kwamba katika siku 40 ambazo alikuwa
Jesus attracted 500 disciples.
Yesu alivutia mitume 500.
And so when he was talking to them about going waiting in Jerusalem,
Na kwa hivyo alipokuwa akiwaongelesha jinsi ya kungojea kule Yerusalemu, walikuwa 500.
there were 500 of them. He said, go wait in Jerusalem.
Akawaambia, nendeni mkangojee Yerusalemu.
So 500 of them went.
500 wakaenda,
As they will continue to wait,
na walipoendelea kwenda
it's like somebody remembered that he had a wife.
ni kama mtu alikumbuka kwamba nilikuwa na mke, na wakamwendea mke wake.
And they went for the wife. Others remembered they had cows.
Na kuna wale walikumbuka nilikuwa na mifugo, wakaendea mifugo yao.
They went for their cows. Others remembered they had school fees to pay for their children.
Kuna wale walikumbuka kwamba walikuwa na karo ya kulipa, walienda nyumbani.
They went home. Others remembered they had businesses to conduct.
Na wengine wakakumbuka walikuwa na biashara za kuendeleza, wakaondoka.
They left. By the time it was the 10th day,
Wakati wa siku ya 10,
380 of them were gone.
380 yao walikuwa wametoweka.
I want to let you know, it is not easy to wait.
Nataka nikakujulishe, sio rahisi kungojea, lakini wacha nitangaze leo, kama utamngojea Bwana,
But let me declare to you today, if you wait upon God, you will carry something the world cannot be able to carry.
kuna kitu utangoja, utabeba ambacho dunia haiwezi kabeba.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
If you wait upon him, if you follow the command, God will give you something
Kama utamngojea Bwana, kama utafuata amri zake, Mungu atakupea kitu ambacho dunia haiwezi kabeba.
the world cannot be able to carry. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The disciples waited.
Mitume walingojea,
He said to them,
akakuja mahali pale
he said to them,
Aliwaambia,
He said, wait in Jerusalem until you are endowed with power from on high.
mningojee Yerusalemu wakati ambao mtapokea nguvu za Bwana.
Let me say this to us.
Wacha niseme kwetu hili,
The day you got born again
siku ambayo uliokoka,
is that the Spirit of God came in you.
Roho wa Bwana aliingia ndani yako.
Hello. The day you got born again, you became like what Jesus was when he was born by Mary.
Siku ambayo uliokoka, ulifanyika jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa wakati alizaliwa na Maria, kwa sababu alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Because he was born of the Spirit. So there was Spirit in him.
Kwa hivyo kulikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
Jesus operated
Yesu alifanya kazi kwa Roho aliyekuwa ndani yake
by Spirit in him before baptism,
kabla ya kubatizwa,
before he came to Jordan.
kabla akaweze kukuja, kulikuwa na Roho ndani yake.
There was Spirit in him. But for him to do the work of God,
Lakini ili akaweze kufanya kazi ya Bwana, kuna kitu ambacho alihitaji.
he needed something else. Spirit in you makes you understand the presence of God.
Alihitaji Roho ndani yake. Inakufanya ukaelewe uwepo wa Bwana.
Spirit in you gives you character.
Roho ndani yako inakupea tabia.
Spirit in you brings the nature of God.
Roho ndani yako inafanya uumbe wa Mungu ndani yako.
Spirit in you molds in the likeness of God.
Roho ndani yako inakufanya utembee katika njia za Bwana.
Spirit in you creates the image of God.
Roho ndani yako inafanya sura ya Bwana.
The Spirit in you makes you like the Father.
Roho ndani yako inakufanya kama Baba.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we have Spirit in us.
Kwa hivyo tuko na Roho ndani yetu.
Hallelujah. Every believer has a measure of the Spirit, because nobody can be born again without the Spirit.
Kila muamini ako na Roho ndani yake, kwa sababu hakuna yeyote anayeweza kuzaliwa tena bila Roho.
So the day you receive the day you got born again, you receive the measure of the Spirit.
Kwa hivyo siku uliozaliwa upya tena ulipokea Roho.
So inside of you, there is Spirit of God.
Kwa hivyo ndani yako kuna Roho ndani yako.
Jesus operated
Yesu alifanya kazi na hiyo Roho
by the Spirit before he did public ministry.
kabla akaweze kufanya huduma ya kuonekana.
But when he came to Jordan,
Lakini walipokuja Yorodani,
when Jesus came to Jordan
Yesu alipokuja Yorodani ili akaweze kubatizwa na Yohana, Biblia inasema na Roho Mtakatifu akakuja kutoka juu mbinguni na akakuja juu yake.
to be baptized by John, the Bible says that the Holy Ghost came down from heaven and came upon him. Now Jesus has Spirit in.
Na kwa hivyo Yesu alikuwa na Roho ndani yake, na
Now he has Spirit upon.
sasa ana Roho juu yake.
Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to let you know, you cannot obey without Spirit in and Spirit upon.
Nataka ukaweze kujua hauwezi ukatii bila Roho ndani yako na Roho juu yako.
He told the disciples, go you wait in Jerusalem.
Akawaambia mitume, nendeni mkangojee Yerusalemu,
In that now you're born again.
hata kama umeokoka.
Now that you're born again,
Kwa hivyo mumeokoka, muko na Roho ndani yenu, lakini Roho aliye ndani yenu ni wa tabia.
you have the Spirit in you. But the Spirit in you is for character. The Spirit in you is to show for the character of God.
Roho aliye ndani yako ni akaweze kubeba ule utu wa Mungu, akaweze kubeba utu wa Mungu.
It shows the nature of God. But the Spirit upon
Lakini Roho aliye juu yako ni roho wa nguvu.
it is spirit of power. The Spirit upon you is spirit for work.
Roho aliye juu yako ni roho wa kazi.
Hello?
Hello.
Spirit upon you is the spirit to do.
Roho aliye juu yako ni roho wa kutenda, ili akaweze kukuwezesha kufanya kile ambacho hauwezi kufanya kwa kawaida.
It's one that enables you to do what you cannot do naturally. So what was Jesus talking about?
Kwa hivyo kile ambacho Yesu anazungumzia,
He is the baptizer in the Holy Ghost.
yeye ndiye anayebatiza na Roho Mtakatifu.
So Jesus was telling them,
Kile ambacho Yesu alikuwa anawaambia kwamba mngojee Yerusalemu hadi nikaweze kuwabatiza na Roho Mtakatifu na moto.
wait in Jerusalem until I baptize you with the Holy Ghost and fire. Because where you are going, you don't only need the character, you need power.
Kwa sababu mahali mnapoelekea mnahitaji tabia, mnahitaji nguvu.
Somebody say power.
Sema nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Where you are going, you need the power of God.
Mahali ambapo unaelekea unahitaji nguvu za Mungu.
You need the proof of who you say you are.
Unahitaji kuthibitisha kile ambacho unasema wewe ni nani.
You need evidence of who you say you are.
Unahitaji ya kusema kile ambacho wewe ni nani.
The Spirit upon you gives you power to prove who you are.
Wakati Roho yuko juu yake, inakupea nguvu ya kuweza kuthibitisha wewe ni nani.
Prove your Christianity.
Ukaweza kuthibitisha Ukristo wako, ukaweza kuthibitisha Mungu wako hapa katika wakati huu.
Prove your God in this age and time. Don't tell us what you believe.
Usituambie kile ambacho unaamini, tuonyeshe kile ambacho unaamini.
Show us your belief. The name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
In this age and time, brothers and sisters,
Katika haya majira tunaishi, ndugu zangu na dada zangu,
we are confronted by the world.
kuna dunia ambayo inatukodolea macho,
And they have heard all types and manners of the gospel.
na yote na hizo injili zote ambazo zinahubiriwa, wakati umewajia,
Time has come. We must showcase the God we talk about.
lazima tukaweze kuonyesha yule Mungu ambaye tunamuongelelea.
It is impossible
Ni haiwezekani sisi kumuonyesha Mungu
for us to showcase God without the power of the Spirit of God.
bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
And so the Lord sent me to tell you today,
Na kwa hivyo Mungu alinituma mahali hapa niwaambie leo kwamba ili tukaweze kutembea katika kutii
for us to walk in total obedience and perform the work of God,
na tukaweze kufanya kazi ya Mungu,
believer needs the power of God.
lazima anayeamini akaweze kupokea nguvu za Bwana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
We need the power of God to become adequate witnesses of Jesus.
Tunahitaji nguvu za Mungu ili tukaweze kufanyika washuhuda wa Mungu.
He said, when the power comes upon you, ye shall be my witnesses.
Anasema kwamba nguvu zinapokuja juu yako, wewe utakuwa mshuhuda wangu.
That power is dunamis.
Ile nguvu si za kawaida.
It is dunamis, the miracle working power.
Hizo ni nguvu zinazofanya kazi ya Bwana.
It is supernatural power.
Si nguvu kama za mwanadamu.
I said it's supernatural power.
Ni nguvu zilizo na uwezo mkubwa.
Every believer must contact this power.
Kila muamini lazima akaweze kuzipokea zile nguvu.
Every believer must tap into this power.
Kila muamini lazima akaweze kuguza zile nguvu.
You cannot showcase who you are.
Hauwezi ukaonyesha wewe ni nani.
You don't tell us you're saved, we thank you.
Hautatuambia umeokoka na tuseme ni asante.
Give us your testimony, thank you.
Hautasema ushuhuda na tuseme ni asante.
But show us your God.
Lakini tuonyeshe Mungu wako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I said time has come.
Nasema wakati umewadia na wakati ni sasa.
And time is now. We must prove what we say.
Lazima ukaweze kuonyesha kile ambacho unakiongelelea.
Hello? To prove your God,
Ili kuonyesha Mungu wako unahitaji nguvu.
you need power. Power from on high.
Nguvu kutoka juu.
Praise the name of Jesus. I said you need power from on high.
Ninasema unahitaji nguvu kutoka juu.
I say you need power from on high.
Ninasema unahitaji nguvu kutoka juu.
Jesus said, ye shall receive power.
Yesu akasema ataachilia nguvu
After that, the Holy Ghost
wakati ambapo Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
has come upon your life. When you are endued with power from on high,
Wakati unapokea nguvu kutoka juu, maisha yako hayawezi enda chini.
your life can never go down. Power from on high will lift up your life.
Nguvu kutoka juu itakuinua maisha yako.
Power from on high will do what you cannot do naturally.
Nguvu kutoka juu itafanya mambo ambayo hauwezi ukafanya kwa ukawaida wako.
Jesus said, ye shall receive power.
Yesu akasema utapokea nguvu wakati ambapo Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
After that, the Holy Ghost has come upon you. The day you are baptized
Siku ambayo utapokea, siku ambayo utapokea Roho, ulipokea nini?
in the Holy Ghost, what did you receive? We received the power.
Tulipokea nguvu.
I say we received power when we got born again.
Nasema tulipokea nguvu wakati ambao tulizaliwa tena, tuko na Roho ndani yetu.
We have spirit inward. On the day of baptism, we have spirit upon.
Wakati wa kubatizwa tuko na Roho juu yetu.
Spirit upon is the anointing of God.
Roho juu yetu ni mafuta ya Bwana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jesus said, after he was baptized by the Holy Ghost,
Yesu akasema wakati ambao umebatizwa na Roho Mtakatifu, Luka 4:18
Luke 4 verse number 8, verse number 18, said the Spirit of God is upon me,
inasema kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, ambaye amenitilia mafuta.
for he has anointed me. I want to let you know, Spirit upon gives you an anointing
Nataka ukaweze kujua kwamba Yesu, Roho aliye juu anakupea Mafuta.
Hallelujah.
Amen.
He gives you an anointing.
Inakupea mafuta.
Anointing is divine energy at work.
Mafuta ni nguvu ambazo zinafanya kazi.
Hello.
Hello.
I say anointing is divine energy at work.
Ninasema kwamba mafuta ni nguvu zisizo za kawaida ambazo zinafanya kazi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
As believers, you must understand.
Kama waaminiwe lazima tuelewe.
You must carry an anointing.
Lazima ukaweze kubeba mafuta.
Hallelujah. Because in this world, you are going to face many things.
Kwa sababu katika dunia hii utakutana na mambo mengi.
And what you need to produce
Na kile ambacho unahitaji kukitoa ni nguvu zilizo juu yako.
is the power upon you. You must carry power.
Lazima ukaweze kubeba nguvu wewe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I say you must carry power.
Nasema lazima ukaweze kubeba nguvu.
I say you must carry power.
Nasema lazima ukaweze kubeba nguvu.
I say you must carry the power of God.
Nasema lazima ukaweze kubeba nguvu za Bwana.
The day of acting little good Christians is over.
Mambo ya kuwa tu Mkristo mzuri yameisha.
We must contact power.
Lazima tukaweze kuguza nguvu.
Hello.
Amen.
I said we must connect to the power of God.
Nasema lazima tukaweze kuziunganisha na nguvu.
I said we must connect to the power of God.
Nasema lazima tukaweze kujiunganisha na nguvu za Bwana.
In this age and time,
Katika nyakati hizi za mwisho, lazima tukaweze kubeba nguvu za Mungu.
we must carry the power of God. In the marketplace, they need the power of God.
Katika soko wanahitaji nguvu za Mungu.
Because it is those markets,
Katika masoko hayo
there are people coming with witchcraft power.
kuna watu wanakuja na nguvu za uchawi.
When somebody operates with witchcraft,
Mtu anafanya kazi na nguvu za uchawi, yeye lazima akaweze kujua kuna uchawi mwingine.
you also need to know another craft. Hello?
Hello.
When people are operating with witchcraft,
Wakati watu wanafanya kazi na nguvu za uchawi, lazima nawe pia ukaweze kujua uchawi wako.
you also need to know your craft. Hello?
Hello.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Days of becoming good, wonderful Christian is over.
Wakati wa kuwa Wakristo wazuri wazuri zimeisha.
You must carry power.
Lazima ukabebe nguvu.
The day of asking, sijui shetani ananiuliza nini, anakuuliza. Lazima akuulize.
You must be asked.
He has to ask you something.
Satan must ask you something.
Hello? Ate niĩ ndio onako manjũragia kĩro nginya ũrio kĩndũ. Praise the name of Jesus.
Amen.
Somebody must ask, the devil must ask you something.
Lazima shetani akuulize kitu.
Praise the name of Jesus. And you must have the answer.
Na lazima ukaweze kuwa na jawabu.
Not reading this preacher. I said you must have the answer.
Na kama hujanisikia nasema lazima ukaweze kuwa na jibu.
Brother, you must have the answer.
Lazima ukaweze kuwa na jibu.
Mama, you must have the answer.
Mama, lazima ukaweze kuwa na jibu.
You cannot look at your child
Hauwezi ukamwangalia mtoto wako
and the devil is messing up your daughter
na shetani anamfanyia kazi mbaya na wewe unajifanya kuwa mzuri.
and you're acting good. Time has come.
Wakati umewadia.
You must tell the enemy, you know who I am.
Lazima ukamwambia adui, utajua mimi ni nani.
I say you know who I am.
Nasema utajua mimi ni nani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ye shall receive power.
Utapokea nguvu wakati ambao Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
After that the Holy Ghost has come upon you. Bible says in Acts chapter 2,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2,
I'm hurrying up because the bishop is coming.
ninakuja haraka kwa sababu archbishop anakuja, kwamba walikuwa wanangojea pale Yerusalemu.
They were waiting in Jerusalem. I want you to let you know we have a God who fulfills promises.
Nataka ukaweze kujua sisi tuko na Mungu yule ambaye anakamilisha kile ambacho ameahidi, kile ambacho anasema atafanyia maisha yako, hakika atakifanya.
Whatever he said he's going to do to your life, he's going to do it. He may tarry, but he will arrive.
Anaweza akachelewa, lakini atafika.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I say he may tarry, but he will arrive.
Ninasema anaweza akachelewa, lakini atafika.
I came to let you know our God is a promise-keeping God.
Nimekuja kufanya ukaweze kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeweka ahadi.
If he tells us he's going to give you something,
Akisema atakupea kitu, hakika atakupea.
he's going to give it. As they waited, the 380 are gone.
Jinsi walivyongojea wale wengine 380 wameelekea, 120 wamebakia wanangojea.
The 120 are waiting. In a God fails not.
Huyu Mungu ambaye huwa haangushi mtu, nimekuja kukuambia leo kwamba Mungu wetu huwa haangushi mtu.
I came to tell you today, our God faileth not. Our Jesus faileth not.
Yesu wetu haangushi mtu.
Our Father faileth not.
Baba yetu haangushi mtu.
When we least expect,
Wakati ambao matarajio yetu yako chini, hiyo ndio wakati yeye anakuja.
it is the time he comes. Bible says they were in Jerusalem.
Biblia inasema kwamba walikuwa Yerusalemu, walikuwa wanamngojea.
They were waiting. Jesus never told them that he was going to come.
Yesu hakuwaambia kwamba atakuja.
He told them, just go wait.
Aliwaambia nendeni mkaningojee.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
How long do you wait?
Ni kwa muda mgani umengojea?
They were told to wait.
Umengojea kwa muda mgani?
They were told just wait.
Waliambiwa ngojeeni tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell somebody it pays to wait.
Mungu anasema kwamba tukaweze kungojea.
Tell somebody it pays to wait.
Ambia mtu inalipa kungojea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I said it pays to wait.
Ninasema inalipa kungojea.
You must understand waiting.
Lazima ukaweze kuelewa kungojea.
It's while they were waiting.
Walipokuwa wakingojea.
Woo! Praise the name of Jesus.
Amen.
While you wait, you don't wait doing nothing.
Wakati unangojea, haungojei bila chochote cha kufanya.
No, you wait while doing something.
Hapana. Unangojea ukifanya kitu.
Tell somebody as you wait,
Ambia mtu unapongojea, fanya kitu.
do something. As they were waiting, they were singing.
Unapongojea, walikuwa wakiimba.
As they were waiting, they were praying.
Walipokuwa wakingojea, walikuwa wakiomba.
As you wait on God, do something.
Unapomngojea Bwana, fanya kitu.
Hello?
Hello.
As you wait on the Lord to answer that prayer, do something.
Unapomngojea Bwana ili akaweze kujibu hayo maombi, fanya kitu.
Do something in the house of God.
Fanya kitu kwa nyumba ya Bwana.
Do something in the house of the Father.
Fanya kitu kwa nyumba ya Baba.
Don't just wait.
Usingojee tu.
Do something.
Fanya kitu.
Touch somebody, tell them do something.
Ambia mtu fanya kitu.
Hallelujah. It's what they were waiting and doing the something they knew what to do.
Walipokuwa wakingojea, walikuwa wakifanya kitu ambacho wanakijua kukifanya.
Do what you know how to do.
Fanya kile ambacho unajua kukifanya.
Do what you know what to do.
Fanya kile ambacho unajua kukifanya.
Hey, what they were doing what they know to do.
Hey! Walikuwa wanafanya kile wanajua kukifanya.
That is the time the Lord arrived.
Hapo ndipo Mungu alipokuja.
God will find you in the place of your waiting.
Mungu atakupata. Atakupata mahali pa kungojea.
God will find you in the place of your working.
Mungu atakupata mahali ambapo unafanya kazi.
God is way looking for people who are serving without complaining, who are serving where the answer has not come, serving and the miracle has not yet come, serving and the mountain has not moved.
Mungu anatafuta watu ambao wanamtumikia bila kulalamika, wanaotumika wakati ambao jibu halijakuja, wanamtumikia wakati ambapo jibu halijakuja, wanatumika katika mlima ambao haujasonga, wanatumika hata jibu halijafika, lakini walifanya kazi.
They are serving until the answer has not arrived, but they were serving. Tell somebody, serve as you wait.
Ambia Mungu tumika wakati ambapo unamngojea.
Praise the name of Jesus. It's while they were serving.
Jina la Bwana libarikiwe. Walipokuwa wakitumika,
Bible says suddenly.
Biblia inasema kwa
Suddenly.
wakati mdogo.
Tell somebody we serve a God of sudden.
Ambia mtu kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ni wa muda mchache mdogo.
Talk to me, somebody.
Aongelesha mtu.
As they were waiting, suddenly.
Walipokuwa wakingojea, mara,
May I talk to somebody here?
wacha nikaweze kuongea na mtu siku ya leo.
We serve a God of sudden.
Tunatumikia Mungu ambaye ni wa mara moja, Mungu ambaye ni wa miujiza.
Sudden miracles. It says they were waiting.
Walipokuwa wakingojea, haraka hivyo, ninasema haraka hivyo.
Suddenly. I say suddenly. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell somebody suddenly.
Ambia mtu kwa uharaka hivyo.
I said tell somebody suddenly.
Ambia mtu kwa uharaka hivyo, utapokea muujiza haraka hivyo.
You are going to receive a miracle. Suddenly, the answer will arrive.
Jibu litafika.
As you wash the church, suddenly, the glory will come.
Unapoosha kanisa haraka hivyo, utukufu utakuja.
As you pray in the house of God, as you serve in the house of God, suddenly, a way is going to be made.
Unapoomba katika nyumba ya Bwana, unapofanya kazi katika nyumba ya Bwana, haraka hivyo njia itatengenezeka.
Suddenly, favor will come.
Haraka hivyo kibali kitakuja.
Suddenly, a door will open as we serve.
Haraka hivyo mlango utafunguka. Tunapotumika, hey, tunapoomba, tunapoimba, haraka hivyo muujiza utafunguka.
Hey, as we pray, as we sing, suddenly, a miracle will appear in your life. Suddenly, Jehovah will do what he has always told he's going to do.
Haraka hivyo Yesu atafanya kile ambacho alisema atafanya.
Tell somebody, we serve a God A God of sudden happenings.
Ambia Mtu tunamtumikia Tunamtumikia Mungu wa miujiza ya kiharaka hivyo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It's while they were waiting, suddenly there came.
Walipokuwa wakimngojea, hakika ilifanyika.
There came a sound from heaven.
Kukatokea sauti kutoka mbinguni.
May I talk to somebody here?
Si nikaweze kuongea na mtu mahali hapa.
There came a sound.
Kukatokea sauti.
Not from the headquarters of Kenya.
Sio katika headquarter, makao makuu ya Kenya.
No.
Hapana.
It was not a sound
Haikukuwa tu sauti ambaye ni sauti kutoka kwa mama.
from the mama's house. No.
Hapana.
It was a sound that came from heaven.
Ilikuwa ni sauti iliyotoka mbinguni.
I know sometimes our mothers talk to us.
Ninajua wakati mwingine mama zetu hutuongelesha, baba zetu hutuongelesha.
Our fathers talk to us. I know sometimes the government talks.
Najua wakati mwingine serikali huongea.
Sometimes they give us breaking news.
Wakati mwingine wanatupea habari za hivi punde.
And some breaking news are not good news.
Na wakati mwingine habari hizo sio habari mzuri.
After you have heard what the world has to say,
Wakati umezisikia kile ambacho dunia inataka kusema, wakati ambapo umesikia kile ambacho mtu anataka kukisema, wakati ambapo umesikia kile ambacho dadi anataka kusema, wakati umefika, lazima tukaweze kusikia sauti kutoka mbinguni.
after you have heard what your mama has to say, after you have heard what your daddy has to say, time has come. We must hear the sound from heaven. My sister, you need a sound from heaven.
Unahitaji sauti kutoka mbinguni.
I say you need a sound from heaven.
Ninasema unahitaji sauti kutoka mbinguni.
I say you need a word from heaven.
Nasema unahitaji sauti kutoka mbinguni.
A sound from heaven will introduce you to another sound.
Sauti kutoka mbinguni itakupeleka katika sauti nyingine.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bible says there came a rushing mighty wind.
Biblia inasema
There came a mighty rushing wind.
kukakuja na upepo mkubwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I came to declare to you today.
Nimekuja kukutangazia leo.
The Bible says when a man is born of the Spirit,
Biblia inasema wakati ambapo mtu amezaliwa na Roho, yeye ni kama upepo.
he's like the wind. You don't know where the wind comes from.
Haujui mahali ambapo upepo unatokelezea, na haujui mahali ambapo unaelekea.
And you don't know where it is going. Jesus told Nicodemus, so is a man born of the Spirit.
Yesu akamwambia Nikodemu kwamba yeye umezaliwa na Roho Mtakatifu.
When we are born of the Spirit, when the Holy Ghost comes upon us,
Wakati tunazaliwa na Roho Mtakatifu, wakati ambapo Roho anakuja juu yetu, atatupeleka mahali.
he will take us to a place. Shakabaria bodas. He will take you to a place.
Atakupeleka mahali.
When the wind came, it blew on the disciples.
Wakati ambapo upepo ulikujia, Uliendea wale mitume.
Hello. The disciples were filled with the Holy Ghost.
Mitume wakaweza kujazwa, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Their lives was never the same again.
Wa maisha yao hayakuwa vile yalivyokuwa tena.
From that day forward, the Holy Ghost took over.
Kutoka siku ile kuendelea, Roho Mtakatifu akachukua usukani.
I said the Holy Ghost took over.
Ninasema Roho Mtakatifu akachukua usukani.
I said the Holy Ghost took over.
Ninasema Roho Mtakatifu akachukua usukani.
I came to tell you today, in your life, where there is no answer, you need a sound from heaven
Nimekuja kukuambia leo, katika maisha yako, mahali ambapo hakuna jibu, unahitaji sauti kutoka mbinguni, katika Roho Mtakatifu.
and the wind of the Holy Spirit. Hello.
Hello.
The wind of the Spirit.
Upepo wa Roho Mtakatifu.
Otumiaka dahados. Oh, Mevelias Fidax. Koladaya finanunste. When the wind miniasada gogaborian kristaba. Oh, veniheshai. Via akulta hedos. Now imperia tava. When the Holy Ghost came upon them,
Wakati Roho Mtakatifu alipowashukia, hapa kulikuwa na James, hapa kulikuwa na Petero, kulikuwa na Mathayo.
here was James. Here was Peter. There was Matthew. Matthew. Mary was on the other corner.
Mary alikuwa katika ile kona nyingine.
When the Holy Ghost came upon them,
Roho Mtakatifu alipowashukia,
they were given a language.
walipewa lugha.
The language that opens the heaven.
Walipewa lugha ambayo inafanya kazi mbinguni.
I say a language that opens the heaven.
Nasema lugha ambayo inafanya kazi mbinguni.
I said they were given a language to speak to the world.
Nasema walipewa lugha ili wakaweze kunenea dunia.
A language the devil that does not hear.
Ile lugha ambayo shetani hawezi elewa.
A language not taught by your mama. A language.
Lugha ambayo haujafunzwa na mama yako.
Hello. We have mother tongue.
Sisi tuko na lugha ya mama.
Amen. It's called mother tongue.
Inaitwa lugha ya mama.
But when the Holy Ghost comes,
Lakini Roho Mtakatifu anapokuja, tunapokea kuongea kwa ndimi.
we receive tongues. Hello. I came to tell you today.
Nimekuja kukuambia leo,
There is a For every situation.
Kwamba kuna ndimi kwa kila jambo.
I say there is a tongue for every situation in your life.
Ninasema kuna ndimi kwa kila jambo ambalo uko nalo.
Hey, when the Holy Ghost came, Peter was on one corner.
Hey, wakati Roho alipokuja, Peter alikuwa katika kona nyingine.
He was Mambirias Paratosha.
Alikuwa akirabazeka kule katika kona nyingine.
Bartholomew was on the other corner.
Rabozeke telema katika kona nyingine.
He was in Capedius Phalodes. And then Mary was on the other corner.
Na Maria alikuwa katika kona nyingine.
She was saying,
Alikuwa akisema rama zeke teleba shaka yanda.
Hello.
Hello.
And in that house was Malekayo Taleshia, Alhado Keila, Mitu Yahuse, Tenota Yahula, Kabadelio Semekayo, Zibitia Toraes, Safutia Barose, Kevetaya Riasuna, Mandui Tete, Razanoha Hatibo, Bakwati Tehezo, Dizizivia Tohada, Baratayo Celebedias.
Na katika nyumba ile Rabo zeke telemayanda.
Everybody that was in Jerusalem
Kila mtu aliyekuwa Yerusalemu
wondered what has happened.
alishangaa ni nini kimefanyika.
I came to tell you, you can't meet God
Nimekuja kukuambia, hauwezi ukakutana na Mungu na maisha yako yabaki jinsi yalivyokuwa.
and your life remain the same. Somebody will ask, what happened to you?
Mtu atauliza nini kilifanyika kwako?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
When the Holy Ghost came upon them
Wakati Roho Mtakatifu aliwajia na upepo ukachukua usukani, jina la Bwana libarikiwe.
and the wind took over, praise the name of Jesus, the world began to blow them.
Dunia ilianza
I said the wind began to blow them.
ninasema kwamba upepo ulianza kuwavumia.
Hallelujah. When you take on the wings of the Spirit,
Wakati unachukua mabawa ya kiroho,
the Holy Ghost takes the wing, becomes the wind.
Roho Mtakatifu anafanyika ule upepo,
And the Holy Spirit will take you to places you have never been.
na Roho Mtakatifu atakupeleka mahali, mahali ambapo haujawahi fika.
So when the wind came,
Wakati upepo ulikuja, wa mitume walichukuliwa.
the disciples were taken over. I came to declare to you today, when the Spirit takes over,
Nimekuja kukutangazia leo kwamba wakati Roho atachukua usukani, atakupeleka mahali.
he will blow you to a place. Akutuyakaha. I say he will blow you to a place.
Ninasema kwamba atakupeleka mahali, mahali pa utukufu wako.
The place of your glory. He will blow you to a place.
Atakupeleka mahali, mahali pa, atakupeleka mahali, mahali pa nguvu zako.
A place of your destiny. He will blow you to a place. A place of your power. He will take you to a place you've never been before.
Atakupeleka mahali haujawahi fika.
The Holy Ghost will take you over.
Roho Mtakatifu atakuchukua.
I say will take you over.
Ninasema atakuchukua, atakubeba, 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 atakubeba.
He will carry you. He will carry you. He will carry you. He will carry you. The Holy Ghost will carry you.
Roho Mtakatifu atakubeba, atakupeleka mahali, mahali haujawahi kuwa.
He will take you to a place your mama has never been there. He will take you to your place your father could never take you.
Atakupeleka mahali baba yako hajawahi fikiria.
The Holy Ghost will carry you to a place your daddy could never take you.
Roho Mtakatifu atakubeba mahali ambapo baba yako hajawahi kupeleka.
I want the Holy Ghost to carry my life.
Ninataka Roho Mtakatifu akaweze kubadilisha maisha yangu.
Hey, if I were you, I would say, Roho wa Mungu nibebe.
Hey! Biblia inasema the Spirit of God carry me.
I want us to be carried by the Spirit.
Nataka tukaweze kubebwa na Roho.
When he carries you, he brings you to a place of power.
Atakapokubeba anakupeleka mahali pa nguvu.
Hey, when he carries you, he will bring you to the place of glory.
Anapokubeba anakupeleka kwa mahali pa Mungu.
Hallelujah. When he carries you, he will deposit you in a place where things work.
Anapokubeba atakupeleka mahali ambapo mambo yanafanya kazi.
I would say, carry me, Holy Ghost.
Ninasema nibebe Roho Mtakatifu.
Carry me, Holy Ghost.
Nibebe Roho Mtakatifu.
Carry me, Holy Ghost.
Nibebe Roho Mtakatifu.
Carry me, Holy Ghost.
Nibebe Roho Mtakatifu.
I am tired of where I am.
Nimechoka mahali ambapo nipo.
I am tired of this mountain.
Nimechoka na huu mlima.
Carry me.
Nibebe.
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 I'm tired of this trouble. I'm tired of this pain.
Nimechoka na hizi shida. Nimechoka na huu uchungu.
Spirit of God, carry We take the Holy Ghost wings.
Roho wa Mungu, Nibebe. Na tutachukua mabawa Roho Mtakatifu na atatubeba.
He will carry us. Woo! I say he will carry us.
Ninasema atatubeba.
I say he will carry us.
Ninasema atatubeba.
He will carry us. When he carries you, he will take you from nobody and he will make you somebody.
Atatubeba. Atakapokubeba atakufanya ukaweze kuwa mtu.
When he carries you, he will take you from sickness and bring you to health.
Anapokubeba atakutoa katika magonjwa na kwa kufanya ukaweze kuwa mzima.
When he carries you, he will carry you from failure
Anapokubeba atakubeba katika kushindwa hadi katika kufanikiwa.
to success. He carries you. He will take you from rejection
Anapokubeba atakutoa katika kukataliwa hadi mahali pa kibali.
to favor. When he carries you, he will take from the place of nobody, and then you're about to become somebody.
Anapokubeba atakutoa mahali ambapo haujulikani hadi ufanyike mtu.
If I were you, I'll tell the Holy Ghost, carry me, carry me, carry me, Holy Ghost, carry me, carry my children, carry my business, Father, carry my ministry.
Kama ningekuwa wewe, ningemwambia Roho, nibebe, nibebe, nibebe Roho Mtakatifu, nibebe. Beba watoto wangu, beba biashara yangu, beba huduma yangu.
I am tired of looking the same way again.
Nimechoka kukaa vile nilivyokuwa.
I want you to carry me.
Nataka unibebe.
Oh, I came to tell you,
Nimekuja kukuambia Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here. The Holy Ghost is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He wants you to carry you from the place of unimportant to the place of importance.
Anataka kukubeba kutoka mahali ambapo haujulikani hadi mahali ambapo wewe ni mtu wa muhimu.
Where he takes you, your life is going to be announced.
Mahali anapokupeleka maisha yako yatatangazwa.
I say where he's going to take you, your life is going to be announced.
Ninasema mahali atakapokupeleka maisha utatangazwa.
You have lived without a name.
Umekaa bila jina, mahali anapokupeleka utakuwa na jina.
But where he takes you, you are going to have a name. Oh, hallelujah. I said hallelujah.
Ninasema haleluya.
He will bring you to a place of power, a place of strength.
Atakupeleka mahali pa nguvu, mahali palipo na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
A place where you pray and the prayer happens.
Mahali ambapo unaomba na maombi yanafanyika.
He will carry you. God cannot entrust us to ourselves.
Mungu hawezi kutuaminia sisi wenyewe.
He can't trust you to your body. He cannot trust you to your own body.
Hawezi akakuaminia wewe mwenyewe
He brought the Holy Spirit.
bila Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit
Ni Roho Mtakatifu tu.
to carry us so that we can do
Tunahitaji Roho Mtakatifu kutubeba ili tukaweze kufanya kile ambacho Baba anataka kikaweze kufanyika.
what the Father wants done. We can't do the Holy Ghost.
Hatuwezi tukafanya bila Roho Mtakatifu.
I don't care how much theology we have and we have studied too. I don't care how much theology you may have.
Sijalishwi na ile historia uko nayo,
Theology tuko nayo kwa kichwa.
yale masomo ya dini ambayo tuko nayo.
But let me say to you, there are some things theology does not answer.
Kuna mambo mengine ambayo masomo yale ya dini hayawezi yakajibu.
You need Magalatayotos.
Unahitaji
Fakaita taboho. Fiatahosahaya. Mitiatushehedebo. Brakayato sabaha. Hello? You square it
unapambana
by the Spirit.
na Roho.
When the Holy Spirit comes upon you,
Wakati ambao Roho anakuja juu yako, anakupeleka katika lugha nyingine ambaye inafungua mbingu.
he introduces you to a language that opens the heavens. I say the key to the heavens
Ninasema kwamba funguo za mbingu
is called Mamburiat Kalbostebalava Viatuhasaboko.
Ninasema kwamba funguo za mbingu ziko ndani ya lugha.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The tongues open is the key that opens the portals of heaven.
Hiyo ndio ufunguo ambayo inafungua malango ya mbinguni.
Hello? I refuse. The devil cannot stop me.
Shetani haezi kusimamisha.
Hi. Hi. How?
Aje.
How?
Aje.
How?
Aje.
When he comes,
Anapokuja,
the Spirit of God gives me standard above him.
Roho Mtakatifu atakupea kiwango juu zaidi yake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you need power from on high
Kwa hivyo unahitaji nguvu kutoka juu zaidi
to contend with your contenders
ili ukaweze kupambana na wale wanaopambana nawe,
so that you can put them down.
ili ukaweze kuwaweka chini.
Hello. I remember one time
Ninakumbuka wakati mmoja tulienda kumwombea mtu.
we went to pray for somebody. Hey, thank God for the Holy Ghost.
Nashukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu.
And the demons wanted to kill that lady.
Na shetani alikuwa anataka kumuua yule binti.
I came to tell you today.
Nimekuja kukuambia leo,
We began to pray
tulianza kuomba
and the demons were disturbed.
na mashetani yakaweza kutingizwa.
Some things you just need to me pre parus pafenazuski.
Wakati mwingine unahitaji tu kuanza kuongea kwa lugha.
One time,
Wakati mmoja
that lady, we pray for her.
huyo dada ambaye tuliombea, mapepo matatu yakaweza kuondoka
3 demons checked out. Became normal.
na akafanyika wa kawaida tena.
She had a sickness of the back.
Alikuwa na ugonjwa wa mgongo.
I realized some sicknesses lodge and stay in a place because there is a demon.
Nikagundua magonjwa mengine hukaa mahali kwa sababu kuna pepo.
Hello? I discovered,
Ninakagundua,
don't just look at a sickness and call it sickness.
usiangalie tu ugonjwa na ukauite ugonjwa.
It could be a demon
Inaweza kuwa ni pepo ambaye imekaa.
that is lodging. And then the devil tells you, it's because you work so hard,
Na kisha shetani anakuambia ni kwa sababu unafanya kazi sana ndio maana mgongo wako unauma.
that's why your back is paining. No. No, no, no.
Hapana, hapana.
I came to tell you today,
Nimekuja kukuambia leo,
when we carry the power of God
wakati tunabeba nguvu za Mungu
and the wind of God takes us over,
na upepo wa Bwana ukaweze kutuchukua,
everything is possible.
mambo yote yanawezekana.
Oh, I tell you, everything is possible.
Ninasema mambo yote yanawezekana.
God cannot fail.
Mungu hawezi anguka.
God cannot fail.
Mungu hawezi tuangusha.
He can't fail with your life.
Hawezi akaangusha maisha yako.
God can never start something he cannot finish.
Mungu hawezi anzisha kitu ambacho hawezi akakamilisha.
And God cannot start something and the devil finishes it.
Na Mungu hawezi anzisha kitu kisha shetani akimalizie.
No, it doesn't happen.
Hapana, haifanyiki hivyo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
If God started it, he's the one who ended it.
Kama Mungu ameanzisha, lazima atakimaliza.
The devil cannot end it.
Shetani hawezi kimaliza.
I came to declare to you, I was begun by God.
Nimekuja kukutangazia, nimeanzishwa na Mungu.
I say I was begun by Jehovah.
Ninasema nimeanzishwa na Mungu.
The devil has no business finishing my life.
Shetani hana biashara kumaliza maisha yangu.
You are God's project.
Wewe ni kazi ya Mungu.
I say you are God's project.
Ninasema kwamba wewe ni kazi ya Mungu na shetani hawezi kumaliza.
And the devil can never finish you. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
One day we were just some few weeks ago,
Wakati mmoja wiki zilizopita
we were building something. We were building something in the church.
tulikuwa tunafanya kitu pale kanisani.
It was been a Sunday school class.
Tulikuwa tunajenga nyumba ya watoto wetu wa Sunday school.
Still going on.
Bado inaendelea.
And one of the men came, it's a man I knew,
Na mtu mmoja akakuja, na mtu ambaye ninamjua alikuwa anatufanyia kazi.
was working for us. And I knew of a story he had given him about his cows.
Na nilijua ile historia ambayo alinipea kuhusu mifugo yake.
So as he was working,
Kwa hivyo alipokuwa akifanya kazi,
I asked him, what about the cows?
nikamuuliza, je, na mifugo iko vipi?
He told me, the cows, I sold all of them because I have a sickness.
Akaniambia, mifugo niliuza yote kwa sababu kuna magonjwa.
And I've gone to every doctor and then nobody's able to say what's the problem with my stomach.
Na nimeenda katika kila daktari na hakuna yeyote ambaye ameniambia shida iko wapi.
Thank God for the wind of the Spirit.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya upepo wa Roho Mtakatifu.
The Spirit of God blew me out
Roho Mtakatifu akanibeba
from the natural
kutoka katika ukawaida na akanipeleka katika roho.
into the Spirit. And I saw what was the problem with the stomach.
Na nikaona shida ambayo ilikuwa katika tumbo lake.
I told him, stand up.
Nikamwambia simama.
I told him, stand here.
Nikamwambia simama hapa.
This thing is going to go right now.
Nikamwambia kwamba hii kitu itaondoka wakati huu.
Prayed for him.
Nikamwombea.
In 2 days' time, he didn't know whether he had that problem or not.
Kwa siku mbili hakujua kama alikuwa na ile shida ama hakuwa nayo.
And he's used a lot of money with the doctors.
Na alikuwa ametumia pesa mingi sana kwa matibabu.
May I finish by saying,
Wacha nimalize kwa kusema,
whatever is in your life that is not God's project in your life, anything in your life that God never began.
chochote ambacho kiko katika maisha yako ambacho sio cha Mungu, chochote ambacho Mungu hakuanzisha katika maisha yako,
Let me stand here on this altar.
wacha nikaweze kusimama katika madhabahu haya.
If there is anything in your life,
Kama kuna chochote katika maisha yako, katika maisha yako ambacho Mungu hakikuanzisha, hello, chochote, nasema chochote, nasema chochote, chochote katika maisha yako
in your life, that God never began, hello, anything, I'm saying anything, I say anything, anything in your life that God
Never begun.
Ambacho Mungu hakukianzisha, ninakiamrisha katika jina la Yesu kikaweze kuondoka katika mwili wako.
I commanded by the name of Jesus to check out of your body. I command it to check out of your body.
Ninakiamrisha kiondoke.
I say to check out of your body.
Ninasema kiondoke.
That sickness, check out of your body.
Hayo magonjwa yaondoke.
That pain, check out of your body.
Huo uchungu ukaondoke.
That trouble, check out of your body.
Hiyo shida ikaweze kuondoka katika jina la Yesu, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Bwana.
In the name of Jesus. Because your body is the temple of the Holy Ghost. That sickness is illegal.
Hiyo ugonjwa haiwezi.
I said that sickness is illegal.
Nasema huo ugonjwa hauruhusiwi.
Hey, we stand here with the authority of God and we declare every illegal deposit in your body, in the name of Jesus, leave now.
Tunasimama hapa na nguvu za Bwana na tunatangaza kila chochote ambacho hakihitajiki katika mwili wako katika jina la Yesu kikaweze kuondoka.
I say leave now.
Nasema kiondoke.
I say leave now.
Nasema kiondoke.
I say leave now.
Nasema ondoka.
Any misfortune on your hands, beginning sits and falling, I command it by the authority of God.
Chochote ambacho hakihitajiki ninakiamrisha kwa nguvu za Bwana.
Any mess in your life, any trouble in your life, I declare by the authority of God.
Chochote ambacho hakihitajiki, shida yoyote katika maisha yako, ninatangaza na nguvu za Bwana.
I say I declare by the authority of God.
Ninasema natangaza kwa nguvu za Bwana.
I command it to leave your hands.
Ninaiamrisha ikatoke.
I say command to leave your hands.
Naiamrisha ikatoke.
I say command to leave your hands.
Naiamrisha ikatoke.
Some of you are suffering rejection.
Wengine mnataabika kwa kukataliwa.
I say you are suffering rejection.
Nasema mnataabika kukataliwa.
I came to declare to you, I release the oil of favor.
Nimekuja kutangazia kwamba kuna kibali.
I release the oil of favor.
Ninainua kibali.
I release the oil of favor.
Nainua mkono wa kibali.
I release the oil of favor.
Nainua Mungu wa kibali.
I release the oil of favor.
Nainua Mungu wa kibali.
I release the oil of favor.
Mungu wa kibali.
Where I've been disgraced, grace is coming.
Mahali ambapo umedharauliwa ukaweze kuinuliwa.
I say where there was disgrace, grace is coming.
Mahali ambapo umedharauliwa neema inakuja.
Yeah.
Hey, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Where there was pain, gain is coming.
Mahali ambapo kulikuwa na uchungu unakuja.
Where there was a curse, the blessing is coming.
Wakati kulikuwa na kuna baraka inakuja.
The blessing is coming.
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 Baraka inakuja.
Where there was struggle,
Wakati ambapo kulikuwa na udogo, kuna uwezo unakuja.
an ability is coming. Power is coming.
Nguvu zinakuja.
Power is coming.
Nguvu zinakuja.
What you are unable to do, power to do is coming.
Chochote haukuweza kukifanya, nguvu ya kufanya inakuja.
Where you had no wisdom to do, wisdom is coming.
Mahali ambapo haukuwezewa utaweza kufanya.
Shekotakabia. Open up your mouth, begin to pray.
Fungua kinywa chako na ukaanze kuomba.
Shatui perefenash. Failatuahi shebo. Bakatuyeteshela. The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Ghost is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
The Holy Ghost is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He wants to take over your life. He wants to carry you to the place, the place of your praise, the place of your testimony, the place of your glory, the place of your destiny, the place where your name matters.
Anataka kuchukua maisha yako. Anataka kubeba mahali pako, mahali pa utukufu wako, mahali pa destiny yako, mahali.
Hey, the Holy Spirit, he wants to take over.
Hey, Roho Mtakatifu anataka kuchukua usukani.
Tell him, take me.
Kuja unichukue.
Take me, Holy Ghost.
Nichukue Roho Mtakatifu.
Take me now.
Nichukue sasa.
Take me, Holy Ghost.
Nichukue Roho Mtakatifu.
Take me now.
Nichukue sasa.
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 Ekatu yahaba. Fekuniatu shehedebo. Baretayo sifalax. Savitayo shehido. Mandilia sefeko. Kolobayatu hishoba. Vaites tuminonosto. Kataishaba. Carry me. Carry me, Holy Ghost.
Nibebe Roho Mtakatifu.
Carry me.
Nibebe.
Carry me.
Nibebe.
Carry me to my favor.
Nibebe kwa kibali changu.
Carry me to my glory.
Nibebe kwa utukufu wangu.
Carry me to my anointing.
Nibebe kwa mafuta yangu.
Carry me to my giftings.
Nibebe kwa kuinuliwa kwangu.
Carry me to my rooms.
Nibebe Bwana.
Carry me, Lord.
Nibebe.
Carry me, Lord.
Nibebe Bwana.
Carry me to my prosperity.
Nibebe Bwana.
Carry me to my healing.
Nibebe kwa kuponywa kwangu.
Carry me to my glory.
Nibebe kwa utukufu wangu.
Carry me to my grace.
Nibebe kwa neema yangu.
Carry me to my potential.
Nibebe kwa uwezo wangu.
Carry me to my purpose.
Nibebe kwa jukumu langu.
Carry me, Lord.
Nibebe e Bwana.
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 Carry me, Spirit of God.
Nibebe Roho wa Bwana.
Magnaito Sheria.
Carry me and to pray.
Nibebe.
Carry me and teach me to pray.
Nibebe unipeleke.
Carry me to pray.
Nibebe.
Carry me to praise you.
Nibebe.
Carry me to praise you.
Nibebe kwa kusifu.
Carry me to pray.
Nibebe kwa maombi.
Keep me in the altar.
Niweke katika madhabahu.
Keep me in the altar.
Nibebe, niweke katika madhabahu.
Imprison me in the altar.
Katika madhabahu yako.
Me to your altar.
Katika madhabahu yako.
Carry me to your glory.
Nibebe kwa utukufu wako.
Carry me to your presence.
Nibebe kwa utukufu wako.
Carry me to your presence.
Nibebe kwa uwepo wako.
Fukayota fire. Oh, Father, take over.
Hey. Baba, chukua usukani.
Father, take over. I don't want me.
Baba, chukua usukani.
I want you.
Nisitaki. Ninataka wewe.
I don't want me. I want you.
Nijisitaki.
I don't want me.
Ninataka wewe. Ninataka mimi.
I want me.
Ninataka wewe.
Carry me.
Nibebe.
Carry me.
Nibebe.
Carry me, Lord.
Nibebe Bwana.
Carry me, Lord.
Nibebe Bwana.
Suprakatas. Shebelia Kadabas. I see families that God is beginning to relocate.
Ninaona familia ambazo Mungu ameanza kuzitazama.
Begin to relocate them.
Ameanza kuzihamisha.
God is relocating families.
Mungu anahamisha familia.
Kama namo shehidaba akahuda haso shibihitu kako ekedoholi hadaba. I see relocation
Ninaona kuhamishwa.
to this family I'm talking about is a family that has no land.
Hii familia ambayo ninaongelea ni familia ambayo haina mahali.
I came to declare to you, God is relocating to a land.
Nimekuja kutangaza kwako kwamba Mungu anakuhamisha kwa shamba.
He's giving you a land.
Anakuhamishia kwa shamba.
God is relocating you.
Mungu anakuhamisha.
He's relocating your life.
Anahamisha maisha yako.
Some of the life you have known shame.
Maisha ambayo umeishi.
There are people you have known shame.
Kuna watu ambao wamekaa katika kudharauliwa.
Aibu. Maisha ni aibu. Kutoka, everything is shame.
Kila kitu ni cha aibu.
God is relocating your life from shame to glory.
Mungu anakuhamisha kutoka katika aibu kwa utukufu, kutoka kwa aibu kwa utukufu, kutoka kwa aibu kwa utukufu, kutoka kwa aibu hadi kwa utukufu, kutoka kwa aibu hadi kwa utukufu, kutoka kwa aibu hadi utukufu, aibu hadi utukufu, aibu hadi katika utukufu.
From shame to glory. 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 Hey!
Hey,
God is taking you over.
Yesu anachukua usukani, anahamisha maisha yako kutoka mahali ambapo haujulikani hadi mahali pa ukuu, kutoka mahali ambapo haujulikani hadi mahali ambapo utajulikana.
He's relocating your life from a place of nothing to the place of greatness. From the place of unknown to the place of the known. That the Holy Ghost take over.
Wacha Roho Mtakatifu achukue usukani.
That the Holy Ghost take over.
Wacha Roho Mtakatifu achukue usukani.
Let him carry you.
Wacha akaweze kukubeba.
Let him carry you.
Wacha akaweze kukubeba.
Let him carry you.
Wacha akakubebe.
Let him carry you.
Wacha akakubebe.
Let him carry you.
Wacha akakubebe.
He is willing to carry you.
Anataka kukubeba.
He wants to carry you.
Anataka kukubeba.
He desires to carry you.
Ana tamanio la kukubeba.
He wants to go with you. He wants to carry your life.
Anataka kwenda na wewe. Anataka kubeba maisha yako.
He wants to carry with his wings.
Anataka kukubeba.
Take on the Holy Ghost wings.
Anataka kubeba.
Oh, he will carry you.
Atakubeba.
Zivikatas. Fakatatata. Jegadadabatas. Fikayota tabahaso. Sekabalia tohados. Nkakokatabadias. Fetekoto sada. Intibidiagodos sadanane. Mitia tata sola. Hedezola galita meatalo. Makitu ito shahado. Barataye hefele. Shetu yanumaselok. I hear the Lord tell me,
Nimesikia Mungu akiniambia
some of you, the heavens has opened.
kwamba malango ya mbinguni yamefunguka,
There was something that was hanging.
kwamba
There was something that was hanging in the spirit.
kuna kitu ambacho kilikuwa kimekwama katika roho
It is being released now.
kinawachiliwa sasa.
I say being released now.
Ninasema kinawachiliwa sasa.
It's being released now.
Kinawachiliwa sasa.
There will be sudden miracle.
Kuna muujiza wa haraka, muujiza wa haraka, baraka ya haraka, utukufu.
Sudden blessing. Sudden glory. Sudden turnaround. Hey, sudden grace.
Hey, neema ya haraka, Baraka za haraka.
Sudden power. Sudden breakthroughs. I say sudden breakthroughs.
Kule kupenya kwa haraka. Nasema kupenya kwa haraka.
Sudden open doors.
Milango kufunguka kwa haraka.
Shiabada hashielehe.
Hey. Come and reign. Holy Spirit, reign. Welcome you to come and reign.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. We give you praise. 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 Thank you, Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you.
Bwana, twakuabudu.
We give you praise. We honor your holy name.
Tunakupea sifa, twakuheshimu.
Thank you, Lord God Almighty. Thank you for speaking to us this evening, dear Lord.
Asante kwa kutunenea jioni ya siku ya leo.
Thank you, Jehovah God, because you have visited your people, Jehovah King. Mighty God, we give you praise and we honor you today. Thank you for what you have done in our lives today in the name of Jesus Christ. We thank you and we worship you, Lord. We give you honor and we give you glory. Thank you, Lord God Almighty. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema ni asanti Mwokozi. Hakika Bwana umetutembelea. Hakika umenena nasi jioni ya leo. Baba wetu, tunanyenyekea sana tukisema hakuna Mungu aliye kama wewe. Roho Mtakatifu, twajiachilia kwako. Tubebe Roho Mtakatifu wa Bwana, tubebe na ukatuelekeze. Tubebe Roho Mtakatifu, tubebe siku ya leo ili ukatende nasi utakavyo. Tupeleke Roho Mtakatifu mahali unataka twende, tufanye jinsi unavyotaka kutufanya. Tuko hapa Roho Mtakatifu wa Bwana, tumejiachilia kwako siku hii ya leo katika jina la Yesu. Tunasema ni asanti Mwokozi, tunakushukuru sana Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Tunakutukuza Bwana. Jedi, come, come Jedida, and the praise and worship. Let's go before God with the worship. And then you ujiombee kabisa kabisa tunapoenda mbele za Bwana with worship. Ujiombee wewe maisha yako, jipeane kwa Mungu, Mungu afanye kile anataka na maisha yetu. Praise and worship.
Shekatabaya shedarababa. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Najua ni maombi ya wengi leo. Baba, ulisema naposhindwa nikuite, Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.